Unaingia, watakuletea kile unachokitaka, ila kutoka hauwezi. Kwa nini watu wengi wanashindwa kutoka? Kwa sababu wana viapo 17 vya hatari. Kiapo chao cha kwanza wanataka wewe, cha kwanza, kiapo cha kwanza ukiingia ili upate mali, utakwambia unamwamini Mungu, utamwambia labda namwamini Mungu. Basi kama unaamini Mwenyezi Mungu, mimi pia Mungu. Umeelewa vizuri? Yaani pia mimi ni Mungu wako ambaye nitakayokupa kila kitu katika ulimwengu. Anataka cha kwanza umwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia umwasi Mwenyezi Mungu. Kwa maana ukifuatilia vizuri watu wengi wenye pesa zile za majini, lazima kutakuwa na mushkeli wa chochote kile. Chochote kile kipo. Aidha yeye atakuwa wazazi hana, au kuna kitu chochote kile hana, yani chochote cha tena kwa makusudi. Nakwambia hiki kwanza, kabla sijaenda kukuhadisia hivi viapo 17 vya majini wa kugawa utajiri, nataka nikupe siri moja. Mimi hiki ninachokiongea sio story, yani ni kitu ambacho mimi nakijua. Lakini pia sishangai, yani nataka niwagee utulivu watu waelewe kwamba hivi vitu vipo kweli. Sawa sawa? Kwa sababu hata ukiingia kule ndani katika Surah Bakara ile 260 ndani, baada ya Nabii Ibrahim kutaka utulivu, Mwenyezi Mungu alimwambia atafute ndege wanne. Baadaye wale ndege kuna namna ukifanya pia. Ipo hiyo sampuli hiyo aya ukiitumia vizuri. Nitaelekeza mtu ambaye ataka aamini vizuri, atulie vizuri. Nitamuelekeza namna pia akifanya anaweza akaongea na chochote katika ulimwengu. Mimi siku moja nilikuwa na tabia, mimi nilikuwa na tabia hii, nikisikia kitu kwamba hiki ni kweli, nataka nipate utulivu. Siku moja kuna rafiki yangu mmoja tulienda sehemu, alikuwa ni mtu ambaye anasema mimi lolote naliwe, lolote naliwe. Akanambia hivi kuna njia yote ya kupata chochote hivi? Nikamwambia ipo. Yule jamaa alikaa, aliita. Sasa yeye aliita miongoni, sio hajamuita Lucifer, alimuita wakati wake. Kwa sababu huyo Lucifer ukimuita ovyo ovyo hapa ndani hapa kote, hao watu wa pili wote hawa wanaweza kukwambia leo hatujalala ndani, tumeota hivi na hivi, yani kuna vitu vitatukimbiza. Sasa huyu rafiki yangu nikamuelekeza, nilimuelekeza kama masiala tu, kwa sababu tulikuwa tunapiga tu story. Akaja akaita, alimuita huyu Shamhani mabadili yake. Baada ya kumuita alikuja. Baada ya kuja akamwambia unataka kitu gani? Alimuita akiwa peke yake. Muda huo mimi nimeelekeza, mimi nikaondoka zangu, kwa sababu nilikuwa namwambia mimi siwezi kuita viumbe yani kwa muda huo, kipindi hicho nilikuwa mdogo sana. Jamaa akaja akanambia, akaja kile kiumbe akamwambia, mimi nitakupa unachokitaka. Wewe utanipa kitu gani? Akamwambia mimi nakuahidi nitakuwa nachinja. Mimi nakuahidi nitafanya tambiko. Miongoni mwa masharti aliyopewa aliambiwa ukipata hizi pesa, cha kwanza inabidi kila Ijumaa uchinje mbuzi watano. Unaelewa? Uchinje mbuzi watano. Basi rafiki yangu akawa yeye kila ikifika Ijumaa alhamdulillah anachinja mbuzi watano kweli. Nikaenda kaenda nyumba, Mwenyezi Mungu akamjalia hivyo alivyofanya na nini na nini. Akaja akapata nyumba kubwa sana, kubwa sana. Nyumba kubwa sana. Na uwezo wa kukutajia ipo wapi pia, lakini sidhani kama ni salama. Basi akaanza kuwafuga wale mbuzi. Kafuga wakawa